Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Naam, mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, nikukaribisha katika kipindi chetu Darasa Huru la Nyota ya Mwanamke, ikiwa ni wakati mwingine tena Mwenyezi Mungu ametupa afya njema, tukiwa na nguvu tele. Nia na makusudi ya kukutana hapa ni kuelezana mambo mawili matatu katika kujengana, tukiwa na wakina mama na wewe kama ni mdau wa wanawake, bila shaka hapa ni mahali pako, au sio? Kumbuka tumedhaminiwa na udhamini mkubwa kabisa wa John Baptist. Hii ni shule ya sekondari inapatikana pale Boko. Basi haya basi, mlete mwanao pale apate elimu bora, na si bora elimu. Tunaamini kwamba ukimpa mtoto elimu umempa kilicho chema zaidi. Mali, fedha na majumba si chochote, bali mpatie mtoto elimu, maana elimu ni ufunguo wa maisha yake, au sio? Naitwa Eve Anthony Kazimuta, ni Woman of Grace. Kwa pamoja kwa moja nikukaribisha katika darasa letu huru la wanawake tujimwayamwaya. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Niko na kina mama hapa tayari. Habari za leo?
Salama kabisa.
Ehe, mnajionaje na hali?
Shukuru Mungu, hatujambo.
Tutokapo familia zetu
Hazijambo, ni zima.
Bila shaka naona nyuso zina bashasha za kutosha, bila shaka mambo ni mazuri, au sio?
Salama.
Hatuna stress za vikoba.
Oh, stress za vikoba hazipo.
Hazipo.
Mmelipa marejesho mtaji. Basi sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo. Leo tuna mada yetu ambayo inasema umuhimu wa mwanamke katika kutumikia na kuwajibika ni upi? Mwanamke anatumikaje? Anawajibika vipi? Kwanza watu wanafahamu kwamba mwanamke ana umuhimu wa kutumikia na kuwajibika, na anawajibikaje? Naanza pale na jungu kuu, dada Esther, tuambie kwa faida ya watazamaji, kutumikia na kuwajibika kukoje kwa jinsi unavyoelewa wewe?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nitapenda kuongelea sana upande wa kikanisa.
Okay.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alituumba duniani, alimuumba mwanadamu ili amtumikie, ampende na mwisho aweze kufika mbinguni. Kwa hiyo sisi kama wanawake tumeumbwa kutumika. Na ukiangalia kule Edeni alikuwepo Adamu peke yake, na Mungu aliona vema amtafute msaidizi ambaye ni Eva. Kwa nini alimuumba Eva? Alimuumba Eva kwa sababu ya kutumika. Pale Edeni asingeweza kukaa peke yake Adamu. Kwa hiyo Mungu akaona ni vyema ni muumbe Eva ili awe mtumishi kwa Adamu. Kwa hiyo ukija upande wa maisha ya kawaida, sisi pia kama familia tunapokuwa nyumbani ni watumishi. Mara nyingi baba anakuwa ni mtafutaji, mama ni mtumishi, anatumikia, analea watoto, anatumika, aangalie kwamba mumewe ameondoka amekwenda kazini akiwa salama na anarudi akiwa salama, na anaporudi nyumbani akute mambo yako salama. Kwa hiyo kwa sisi wanawake mara nyingi kutumika ni sehemu yetu ya maisha na ndo wito wetu.
Okay, ehe, mwingine?
Mimi nitajaribu kuingia kwenye jamii inayotuzunguka.
Okay.
Haswa sasa hivi wanawake wengi tumekuwa bize haswa na vikoba, biashara ndogo ndogo, tumesahau familia inayotuzunguka. Kwa hiyo maadili yameporonyoka sana. Watoto wengi tumeshindwa kuchukua muda wa kuangalia watoto. Kwa hiyo wamama tumekuwa bize kupita maelezo. Kwa hiyo kikubwa sisi wenyewe wazazi tunabidi tudili na watoto wetu, tuwafuatilie, haswa kwenda kanisani. Watoto wengi saizi hawasali, wakirudi mashuleni wanacheza, hawana hofu ya Mungu. Utakuta mtoto mdogo anacheza, ukisikiliza maneno au lugha anayotumia kama mzazi unaweza ukasisimka. Yaani ukamwangalia yule mtoto mara mbili mara tatu, ametoka kwa nani, anaishi kwa nani. Umri wa mtoto na matendo ni vitu viwili tofauti. Hasa ukiangalia pia sasa hivi mitaani imeingia hii miziki ya kidunia zaidi, tuseme hii ya kisengeli. Unaweza ukamkuta mtoto wa miaka 3 kitu anachokifanya unaweza ukaogopa, lakini yote kwa sababu hakuna hofu ya Mungu, maadili yameporomoka. Wazazi wengi tumekuwa hatuwajibiki katika nafasi yetu Kuliko kama huko nyuma. Wazazi wetu wa nyuma walijitahidi sana kutulea kimaadili, wazazi waliwajibika kwa nafasi zao, lakini sasa hivi maisha yamebadilika. Kwa hiyo ule ugumu wa maisha tunaopitia inaweza ikachangia tukaacha maadili ya kijamii yakawa yanaporomoka zaidi, kuwaacha watoto wakawa hawana hofu ya Mungu, wanafanya vitendo vikubwa kuliko umri wao. Kwa hiyo tusi jamii yote inayotutizama au watu wote waliokuwa majumbani wa mama, ni muda wetu, ni wakati wetu tuweze kurudi kama wazazi wetu walivyotulea sisi huko nyuma, tuwajibike kuwaangalia watoto wetu, kuwafundisha, walau tukipata muda kuwapeleka makanisani na kusoma maneno ya Mungu, itatufanya tujaribu kupunguza
Yaani imani zingine madrasa, kwa maana wenzetu Waislamu kule mtoto analelewa kuanzia akiwa mdogo, anafundishwa hata namna gani ya kuvaa, avae vipi.
yes, kwa yeah, wanakwenda, yes, ya kuvaa kwa kujistiri. Sasa sisi wengine tumekuwa bize vikoba, bize mambo ni mengi ya kijamii yametuzunguka kiasi ambacho tunawasahau watoto wetu. Ni hivyo tu kwa kweli.
Ehe, karibu Angela.
Asante. Mimi kidogo naona mlezi kwanza wa kwanza wa familia ni mama. Kwa nini Mungu alimuumba Adamu wa kwanza? Kisha akamwambia Eva, ninakuona natakiwa kupata nani? Msaidizi. Kwa hiyo kama alimuumba wa kwanza msaidizi, ni mlezi mama ni mlezi mkubwa sana na wa kwanza katika familia. Kivipi? Mama ana majukumu mengi. Nini umuhimu wa mwanamke kutumika na kuwajibika? Kwanza ninatumika katika mengi. Ninapokuwa katika makuzi, mimi ninaanza kukua. Ninaachana na wazazi wangu, ninakwenda kuanza familia nyingine. Mtu ambaye tayari ni mkubwa nakutana naye katika umri wake aliyelelewa na wazazi wengine. Naanzeje kumtumikia, kuwajibika? Tayari ni mume wangu. Ninaanza kwa kulea familia, ninazaa mtoto, yale malezi yote yanatoka kuanzia kwangu. Lakini kwa sasa kidogo utandawazi umetuweka mbali na familia. Utandawazi umetuweka mbali na familia kwa sababu ya kazi, majukumu yamekuwa mengi ya maisha. Sisi kama wamama, mambo yamekuwa mengi. Wamama mnaita single mothers, zimekuwa nyingi kwa sababu ya wababa kuwatelekezea wamama majukumu mengi. Na hakuna mama ambaye hayuko tayari kuona mwanangu anapotea, amekosa ada ya kwenda shuleni, amekosa wapi, asiache. Kwa hiyo wamama tumekuta tuna fight sana, tuna haso sana kwa ajili ya kulea nini? Familia. Na ukiangalia familia nyingi kiukweli wanasema mbele ya mafanikio ya baba nyuma yupo
Mama.
Mama.
mama ambaye ni mwanamke, anatumika kupita kiasi. Mababa wapo wanafanya shughuli zao, wanafanya kazi zao. Baba ana mshahara mzuri, lakini baba kiukweli bajeti haiwezi. Mama ndio utaletewa, haya bajeti ndio hii, na wewe mama ndio unajua ndani ya mwaka mzima kuna ada, kuna watoto, kuna mambo ya dharura, kuna nyumbani. Ukiteleza wewe tu, familia haiendi, imeharibika.
Maisha.
Kwa hiyo mimi ninaona mwanamke ni mtu wa kwanza kuwajibika na kulea familia katika kupambana na kuondokana na changamoto hizi za dunia ya leo.
Okay, shukran. Adela. Aha. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Mimi nitajikita kwenye swala la upendo. Akina mama kwa kweli tumejisahau sana katika swala la upendo, hasa katika jamii ya kisasa kwa mambo ya mitandao. Akina mama wengi unakuja kukuta tuko bize. Baba asubuhi anaondoka, mama hajui baba amevaa nini, baba ameandaliwa kitu gani, baba anaondoka hujui nguo alovaa. Nyakati za zamani mimi nakumbuka tulikuwa tukisimuliwa na wazazi wetu, kama lazima ufahamu mume wako asubuhi ameondoka amevaa nguo gani, hata akipata changamoto yoyote ile huko aliko, lazima utafahamu mume wangu ametoka yuko hivi na amevaa hivi, hata kiatu lazima ukikumbuke alichokivaa. Lakini sasa hivi kina mama, hata dada anaweza kawa yuko bize kiasi ambacho inafikia mahali anashindwa kufanya majukumu yale, kwa sababu mama mwenyewe ndio chanzo cha nini, cha familia. Kwa hiyo kina mama wengi tumejisahau, hatuna upendo, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa waume zetu, hata kwenye jamii inayotuzunguka. Tuko bize na mitandao. Nakuja kuta mama muda mwingi hafuatili mtoto, labda wiki nzima hajamwangalia mtoto wake yuko vipi. Ndio maana nakuja kuta watoto wanapata changamoto nyingi. Mama hufahamu, huenda labda mwezi mzima, wiki nzima hujawahi kumkagua mtoto anafananaje.
Wakatili, wanabakwa.
Kwa hiyo kina mama wengi tumejisahau. Yaani kwa maisha ya sasa kwa kweli sayansi na teknolojia iliyokuja imetusababisha mama hatuna upendo.
Upendo umekuwa ni mdogo, hatujali yani mama kujitambua kama mama, mimi mama ni mama wa familia. Nahitaji kufanya nini? Wajibu wangu ni nini? Niamke asubuhi nifanye nini? Watoto nifanye, japo tuna mambo mengi ya kufanya. Tunahitaji kumsaidia baba, lakini wajibu wetu lazima tufanye nini? Tuutimize. Ndio hii kauli mbiu ya kuwajibika na kutumika na kuwajibika. Kwa hiyo kina mama tumekuwa changamoto sana, ndio chanzo cha kuwa baba mara wakati harudi mapema, anachoka, anafanya nini, akirudi nyumbani mama huna muda naye. Wakati mwingine anakukuta lakini uko busy. Hata ile kumpokea baba kama baba amerudi, mwingine ataita dada kampokee baba. Tushaona nadhani hata kwenye klipu mbalimbali.
Toa na nini mizigo ya kwenye nani, kwenye mkono alokuja
Dada atoa mizigo, sio dada fanya hivi. Unakuja kukuta baba akifika hapo ataondoka, anajihudumia mwenyewe, mwisho wa siku anatoka, atarudi labda usiku baadaye, baada ya kuwa mama chanzo ni wewe mwenyewe umejisahau.
Umejisahau.
Tunajisahau sana. Kwa hiyo kina mama tutumike na kuwajibika kama jinsi ilivyo katika imani yetu ya Kikatoliki. Tumsifu Yesu Kristo.
Mbele ya mimi.
milele amina. Na nikiendelea kuchelea kwenye upendo, tunaona ni baadhi ya kusema upendo huwa unatengenezwa, eh?
Ndio.
Unatengenezwa, si ndio?
Tunatengenezwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe. Lakini wakati mwingine unakuta kwamba unasema mume wangu hanipendi, mume wangu hanijali. Hebu tujiulizeni, wewe ulishawahi kumjali? Kwa nini hakujali kwanza? Kwa nini hawi makini sana na wewe?
Hawi makini na wewe.
Tatizo linakuja ukishaolewa, huwa tunajisahau kuona, kwa sababu lile ulilokuwa unalitaka limetimia. Lakini mwanamume siku zote ni mtu wa kudekezwa, anapenda kunyenyekewa. Ukijaribu kumfanyia vile, lazima upendo utakuwepo. Na kingine kinachochangia, baba mama, unataka mumeo amekuja, umuonyeshi kumjali, mwanamume amekuja na mastress anayokutana nayo kazini, wewe umekaa huko bize na simu, hata kwenda kumpokea yule mtu atakuwa anakupenda saa ngapi? Ukiulizwa tayari una ringi mkononi. Sio kweli. Dada kamfanyie kila kitu baba. Ndio maana unakuta muda mwingine mama amekaa anacheza na simu, mtoto yuko bize anacheza na simu, dada ndo anafanya kila kitu. Hata dada naye kazaliwa kama watoto wako, unaona, naye ana wazazi, yale majukumu.
Ndio, na wazazi vile vile kama wewe.
Tumthamini dada, tuseme ni pati ya familia yako kwa sababu ndo uko naye. Hata kwenye kula, tujaribu kula na dada, ule ndo upendo unaotaka, kwa sababu we mama ukionyesha chuki ukianza kwa dada, hata watoto lazima watakopi, kwa sababu wewe si ndio umewaonyesha. Lakini tukitengeneza upendo, we mama ukawa ndo nguzo sasa pale ndani, ukaonyesha love kuanzia kwa dada, watoto mpaka kwa mume wako, naamini hata mume atakuthamini sana. Lakini tatizo sisi tuko bize, unapika kwenye wali kwenye rice cooker, muda wa kumtengea mume wako una, dada amfungulie, upendo hauwezi ukawepo. Ukiulizwa tendo lako ulilokuwa unalitaka la kuvalishwa pete limepita tayari, unaona yule mtu hawezi kutoka, hawezi kufanya nini, ni tunajidanganya.
Tena ndoa ya mke mmoja.
Kwa hiyo tujaribu sana, tuombe Mungu atujalie tupate mtu wa kutupenda, sio sisi tumpende. Yaani yeye ni rahisi kutuconvince tukampenda kuliko sisi, kwa sababu Mungu ile huruma yetu alotupa ni ya kuwaonea wao huruma. Na sifa nyingine pia mwanamke Mungu aliotujalia, mwanamume akikufumania hawezi akakusamehe, ila sisi huruma yetu tukimfuma nne hapa anakupeleka Zanzibar tu, wala sio mbali, umenisamehe.
Tunasamehe. Tunasamehe.
Angusha maji.
Unaweza kusamehe hapa.
Tupate mapumziko mafupi, tutarejea, au sio?
Asante sana.
Tumekwenda vizuri, mambo mazuri.
Asante sana. Amina.
Naam, tukapate maneno kutoka kwa John Baptist.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Shule ya sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya science na arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basiaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Naam, mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke, darasa huru la wanawake, na wale wote ambao ni wadau wa wanawake. Ukiwa baba, wewe ni mdau wa wanawake. Hakuna mwanaume pasipokuwa na mama, kwa sababu mama ndio Mzalishaji mkuu anayetengeneza kizazi, au sio? Ili kuwepo na watoto, kuna nini, lazima awepo mtu anaitwa mama. Mambo yanakuwa mazuri. Kubwa tunazungumza leo ni namna gani umuhimu wa mwanamke kutumikia na kuwajibika katika jamii, katika kanisa, katika serikali, mwanamke anatumika vipi na kuwajibika vipi? Turejea kwako Angel, kwa una maneno pale.
Aha, asante. Mimi ninaamini mwanamke anatumika sana. Mwanamke anatumika, na hata sasa ukiangalia kuna wanawake wamechoka. Wamechoka, lakini ukiangalia mume wake bado ni kijana. Kwa sababu mama anafikiri mengi. Nadhani hakuna mwanamke wanasema tulale masaa 9, masaa 7 8 mpaka 9.
Masaa 8 mpaka 9.
Hamna mwanamke anayelala hayo. Mimi naamini hivyo. Kwa sababu kumbuka, nitamsubiri anakuja saa 4, muda mzuri wa baba yoyote aliyewahi huyo tunasema baba kawahi saa 4, saa 3, saa 4.
Kawai saa 4.
Nitamwandalia chakula, anahitaji kuoga, anahitaji hapo ninatakiwa nianze kuandaa nguo za watoto kesho na nguo za mume wangu na mimi mwenyewe. Katika hapo labda nina watoto tuchukulie wachache sana, watatu kwa sasa tunavyojiona na utandawazi. Lakini ukweli ni kwamba muda mwingi mwanamke ndiye anautumia. Saa 11 nimeamka, naanza kuandaa watoto. Na kwa mazingira ya utandawazi saizi hata ibada imesahaulika. Mimi nimekuwa katika mazingira ya wazazi, hamuendi shuleni bila kusali asubuhi. Mama, baba, familia nzima. 11 azana ya Muislamu, lakini kwa sisi ni Wakristo tayari unaamshwa. Inafika na nusu mmemaliza, kila mtu majukumu yake. Kwa hiyo, lakini kwa sasa hivi tusiseme uongo, hata mimi mwenyewe watoto wangu mama saa hizi hawezi. Kwa hiyo ninachofanya ni kumwandaa yeye anakwenda, lakini mwisho wa siku mwajibikaji mkubwa anabaki kuwa mimi nyumbani, mama.
Mama. Na panapotokea maharibifu itarudi kwako mama.
Mama, kwa nini mtoto amekuwa hivi? Kwa nini amekuwa hivi? Hata shuleni ukiangalia simu kubwa sawa, tunaandika ya baba na mama, lakini utaanza kupigiwa wewe. Mama si mfukwe, leo huku mtoto wako imetokea kitu fulani, mbona wai baba? Kwa hiyo mimi ninaamini mwanamke umuhimu wake mkubwa ndio yeye anayewajibika na kutumika. Hata ukija kwenye masuala ya kanisa, kwa sisi wa Kristo WAWATA, kwa upendo wa Kristo tutumike na kuwajibika. Nani analea mapadri? Utasikia kila siku kanisani, WAWATA kitu fulani kimeisha, WAWATA hivi. Kwa hiyo sisi kumbe ni wajibikaji wa kwanza. Baba wanasema ni kichwa cha familia, lakini mama ni mwajibikaji wa kwanza wa familia.
Familia.
Asante sana, mimi mtangazaji nitasimamia hapo.
Uligeuza.
Lete maneno mwingine.
Mimi na bado niko upande wa kanisa. Walimchukia Yesu, waliona kama amekuja kuuchukua ufalme wao, na wakaona kwamba huyu ni adui yetu kwa sababu amekuja kuuchukua ufalme wetu. Lakini Yesu hawakutambua kwamba Yesu amekuja kutumika, hakuja kutumikiwa, amekuja kutumika, atuondoe dhambini, tuwe huru, atumikie yale mateso ili sisi wanadamu tuwe huru. Na mambo hayo tunayaona kwenye maandishi ya Mathayo sura ya 20 mstari wa 28 ambao unasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja duniani kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa maana hiyo, juu ya kwamba Yesu alikuja kutumikia, kwa maana hiyo sisi wanadamu tunatakiwa tuishi ule upendo wa Kristo ambao alijitoa yeye kuja kututumikia, nasi turudishe fadhila kwake za kutumika, kutumika kisawasawa. Kama kanisani unapoambiwa bwana, siku hii ya leo ni zamu ya kufagia WAWATA, basi tunatakiwa tujitume kuja kufanya usafi. Kama vile tunaambiwa jamani, tarehe 9 Disemba WAWATA tunatakiwa twende hija, tunatakiwa tujitoe, kwa sababu pia mababa zetu hizi hija wameziandaa kwa ajili ya kutunoa, yani kutupa kicheni pati ya kila mara kwamba mama unatakiwa uwe vipi nyumbani, uwe vipi kanisani. Kwa hiyo kupitia hii kutumika, umuhimu wa mwanamke kutumikia na kuwajibika, tunatakiwa tutumike ipasavyo, tukifuata zile nyendo za Kristo mwenyewe alivyokuja duniani kutumika. Asante sana.
Asante.
Mimi napenda nichangie hapo hapo, nirudi katika kina mama kutumika na kuwajibika. Tutumike na kuwajibika hasa hata katika jamii inayotuzunguka. Haijalishi huyu ni Muislamu, jirani yako, huyu ni Mkristo, huyu ni KKKT, sote huyu ni mpagani kabisa.
Huyu ni mpagani kabisa, hana hata dini.
Sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tujitambue kama Wakristo, kauli mbiu yetu inasema tutumike na kuwajibika. Basi tuwajibike jinsi inavyotupasa.
Tusibaguane wala tusione kama huyu si wa imani yangu, tutoke pia hata kwenye masuala ya kikanisa pia. Mara nyingi sana unakuja kukuta baba mpaka, kwa mfano kama nichukulie paroko wetu, anakuambia kabisa parokia yangu kwa kweli WAWATA ni tuko nyuma mno, tujitoe. Unakuja kukuta mwenyekiti wa WAWATA anapiga kelele, hakuna kwenye kikao, hakuna yani tangazo linakuwa ni tangazo, lakini wamama hawatoki. Kwa hiyo tuwajibike jinsi kauli mbiu yetu inavyosema, tutumike na kuwajibika, tuwajibike jinsi ipasavyo. Ni hayo tu.
Angel kama Angel, karibu.
Angel kama Angel kiukweli ameelezea kwa kirefu, lakini mimi hapo ninachoona kidogo ambacho sasa hivi nimekuja kujifunza kwa wadada wa kazi, hata sisi kutowapa uhuru.
Yule ni mwanadamu.
Yaani wewe yule akiingia kwako mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 ni ndani. Kuna wengine kweli yeye anajua kutoka out na watoto wake, lakini ya yule hamkumbuki. Kwa hiyo hilo pia ni changamoto.
Changamoto.
Wale wanataka na wenyewe uhuru aijue Dar es Salaam kabisa.
Na yeye anataka ajue Dar es Salaam ikoje, anambia Dar es Salaam ni mjini, lakini ndo kaja akafungiwa goba kwenye mageti makali.
Hapajui.
Inakuwa ni shida.
Wewe unatoka na watoto wako unaenda nao weekend.
Na hiyo ipo, na mwingine anaabudu dhehebu lako lakini unamwambia we baki, anakuandalia watoto wanabaki.
Hasa hana uhuru.
Ile pia ni changamoto. Ile ni changamoto kwa kweli, tumeiona kwenye jumuiya zetu, kwenye mitaa zetu. Wanakuwa wanakuambia tunatamani kwenda kanisani lakini si mama aturuhusu, ila anaandaa yeye watoto. Ile pia ni changamoto kwa kweli.
Mama weekend uko nyumbani, lakini mtoto
Lakini
Pia
hata mume hajui chakula cha mkono wako.
Hiyo ni tatizo. Hiyo ndio changamoto, utandawazi.
kwa kweli.
WhatsApp.
changamoto nyingine ambayo pia ipo akina mama ambayo tunaifanya sana, nayo inawafanya hata wadada nayo inakuwa hawakai. Mimi na watoto wanne, wote ni wakubwa, wote wanaweza kujisaidia. Lakini mama unakubali dada anaamka saa 11, aoshe vyombo, afue nguo za nyumba nzima kuanzia watoto wako wakubwa, apike chai, atenge mezani, hakuna anayeosha vyombo, hakuna anayefanya chochote. Mama yuko sahihi kabisa na haruhusiwi mtoto wako kufanya kazi yoyote. Tunasahau yule dada, mama yake amebeba mimba miezi 9, kama wewe ulivyobeba na kama ulivyopitia wewe na yeye ndivyo. Kwa hiyo akina mama wenzangu, tujitahidi watoto zetu wakiwepo nyumbani wafanye teamwork, wamsaidie dada, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama huyu ataosha vyombo, huyu atapika chai, huyu atadeki, huyu atabeba ndoo, wote sasa hivi wakatafute maji, na yeye atakuwa ni mtu.
Na uchungu pia.
Lakini ukija ukibaki, mimi watoto wangu wamerudi likizo, wametoka kwenye masomo wamechoka, waache warudishe afya.
Choka choka
Amelelewa na yeye. Hiyo nayo ni changamoto kubwa sana. Kwa kina mama inatubidi tutumike na kuwajibika kuwatizama hawa wadada, nayo inachangia washindwe kukaa kwenye nyumba zetu.
Kesho mama haupo, mtoto anaenda kwa shangazi, akianza kupewa nani majukumu,
Au anaolewa
Hawezi.
Anaonewa,
inaonekana kwamba anaonewa, anateswa,
Anateswa.
na
anateswa.
kumbe ni maisha ya kawaida kabisa.
hawezi kufanya chochote.
Uliomlea mwenyewe, uliomlea mwenyewe, sio kwa shangazi tu. Umekufa kwenye ajali, baba amekufa, mama amekufa, mtoto wako amekuwa ni masimango.
Huko sio masimango, yani yote ukirudi nyuma ndugu mtangazaji, ndio maana unaona ndoa nyingi sasa hivi hakuna, wanaita ndoa za kidigitali.
Maana
Nilikuwa nataka picha ya kuposti, niliolewa, nilipata engagement, hawezi majukumu ya familia kwa sababu yote kama alivyosema dada Shoma ni dada. Chai, kufua, kupika ni dada.
Mimi nimewahi kuexperience mtoto amemaliza chuo na masters, yeah, hajui kusonga ugali.
Wapi?
Nilihisi kama naota ni kwenye ndoto, yani labda nikajifikiria mimi kule kwetu kijijini nilivyotoka na mazingira nilioishi, nikahisi naota au ni kitu ninachokiona, alafu ni cha mtu wa karibu na mimi kabisa.
Wapo. Wapo.
Nikashinda kuelewa, mbona wewe ndio
Ni vipo kabisa.
Sasa hivi
tumelelewa vile, alafu inakuwaje huyu wa kwako amekuwa hivi?
yani hivyo saizi vipo.
Vipo Kwa
sasa
Vipo na uzuri tunamshukuru Mungu, utandawazi umekuwa mkubwa.
sababu mtoto akitoka shule kwenye TV.
Kuna mashine ya kufua. Saa ngapi afanye hiyo biashara?
Na kuna mwingine alishaulizwa ukiolewa, anakwambia mimi nitamnunulia mashine. Yaani nitanunua mashine kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wangu kufua.
Kila kitu hawezi kufanya.
Kufagia, aliulizwa kufagia unaweza kufagia uwanja? Akasema uwanja wa mpira. Yaani anashangaa huwa kuna kufagia uwanja.
Anashangaa.
Yaani ni vitu ambavyo vipo na wanashindwa.
Kwa kweli tumuombe.
Unakuja kukuta yeye ni mtoto wa kukaa tu kwenye TV na kuchati.
Kwa hiyo huyo ni mama anatakiwa uwajibikaji mkubwa.
Ataangalia TV masaa yote, hana umuhimu wa kujua kama mume wangu, watoto wangu.
Mimi naamini mama ndio, baba ni kichwa cha familia, lakini mama ndiye aliyebeba familia na majukumu yote. Yaani kihalisia tu ndugu mtangazaji, kwa kweli hata watazamaji hilo wanaelewa.
Na kweli.
Hebu jaribu kuhudhuria msiba aliondoka baba au mama.
Unaona majonzi gani na machungu gani ambayo akiwa amefariki ni mwanamke aliyeacha watoto. Kila mtu anajaribu kusema maskini watoto wale watalelewaje nani?
Na wanayelia, kila mtu analia kwa ajili ya
Na baba yupo.
Ya
watoto.
Na baba yupo.
Kila mtu analia kwa ajili ya watoto.
watoto.
Nani yule ataingia hapo atakuwa na roho ya yule mama? Ni uongo tuseme, tusiseme kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Hata kama unasema na huyu mtoto ana kiburi, hapana. Inauma sana anapoondoka mama anabaki baba. Lakini baba akiondoka bado huwa tunasikia maneno tena anasema mama yule akiwa na akili mume wake kamwachia mali, watoto watasonga.
Unaona?
Na kweli mama pia hata kama ziwepo mali zisiwepo atasonga na watoto. Vyovyote vile atapambana, maisha yatakwenda. Lakini tofauti na akiondoka baba. Baba ni kichwa cha familia, tunaelewa kabisa ni nguzo na ni muhimili mkubwa, lakini mama ni mpambanaji namba moja.
Mimi nashukuru sana kwa muda wenu kwa kweli. Mwenyezi Mungu awatie nguvu sana, mama wazuri, mmetupa madini na imani zile ndoa zenye kulegea legea leo zinaamka.
Amen. Amina.
Wakina baba walikuwa wamesahau kuna mahali wamekengeuka, leo tunaenda njia moja, au sio?
Watarudi kabisa.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana kwa muda wenu kwa kweli.
Asante
Asante
Asante sana.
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 Asante ndugu mtangazaji.
Okay, mtazamaji, hii ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke. Leo hii tumezungumzia umuhimu wa mwanamke katika kutii na kuwajibika katika engo zote. Wameweza kuzungumza na wameweza kuona, lakini tunakubaliana kwamba chonde chonde, hakikisha upate anayekupenda, tena anakupenda kwa dhati ya moyo, kwa sababu sisi wanawake tumeumbiwa huruma.
Ndio.
Ya kwetu huruma jamani, tukishahurumia basi mambo yote yanakuwa. Upendo unahama. Ulimpenda yule akakutenda, leo nakutana na mwingine pia unapenda tena.
Tena.
Ndivyo tulivyoumbiwa sisi, ni watu wa huruma. Upendo unahama na unatengenezwa. Hakikisha upate anayekupenda kwa dhati ya moyo. Leo nasimamia hapo, au sio? Endelea kupita katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram pale kuna page inaitwa Nyota ya Mwanamke. Ingia pale, like page yetu pale, comment chochote pale ambacho unapenda kushare na sisi, basi mambo yanakuwa mazuri. Kuna namba iko hapo, maoni, ushauri, ruksa, karibu sana. Na wale ambao pia mnanitumia na jaribu kuwajibu kwa kadri ninavyoweza, lakini pia kumbuka, ili haya yote kukufikia hapo ulipo yamewezeshwa na John Baptisti. Hawa ni shule ya sekondari ya wasichana, inapatikana pale Boko Basihaya jijini Dar es Salaam. Ina shule inapokea boarding pia, wapo pale. Kuna hostel nzuri, mlete mwanao kutoka pande yoyote ya nchi, wanapokea hata nje ya mipaka pia, lakini mtaala ni wa kwetu wa Kitanzania. Wanapokea kipindi cha likizo, kuna tuition ziko pale na mambo yote mazuri. Endelea kutufuatilia uweze kujua mengi na mengine mengi ambayo yanajiri kupitia Nyota ya Mwanamke. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Till next time. Bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge mbele.